Ikiwa ni saa 1 saa za hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana kwa studio zetu za Dar es Salaam. Ni kwamba swala ambalo lililopo hivi sasa ni watu kujiuliza, Mungu anaishi, Mungu yuko mzima ama Mungu yuko wapi?
Mimi ndio watatu. Mimi ndio watatu. Mimi niko mtu Mungu kweli, Roho Mtakatifu. Jinsi Yesu alikuwa mtu Mungu kweli Mwana. Jinsi Musa alikuwa mtu Mungu kweli Baba. Unasikia? Mimi ni watatu. Mimi siko ndio hiyo nasema lengo lako ni nini? Mimi nimekuja kama vile Musa alivyokuja, kama vile Yesu alivyokuja kuokoa ndugu zake.
Hapa tuko katika mji wa Uvira kwenye kanisa la tatu ambalo ni la Malkia wa Ubembe. Dini hii imezalika hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutaka kujua ni kipi kinajiri, tunaingia kanisani.
Wa kwanza Musa alikuwa ni mzungu. Wa pili Yesu alikuwa ni mzungu. Mtu mweusi alikuwa haja kuwa na sura ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Mimi sasa ndio watatu. Na ndio utatu mtakatifu, kuokoa watu katika taabu ya shetani.
Lakini saa za mchana nilizungumza naye tukiwa pembeni ya ziwa Tanganyika. Lakini hauzani kwamba pengine watu wanaweza zani wewe huwa unajitupa katika maji kutafuta humu mizimu na ndio inakusaidia?
Hapana, mimi situmiki na mizimu. Wanajua kwamba mimi situmiki na mizimu, bali mimi ndio nafunga mizimu yote. Hawawezi kuniwazia hivyo.
Sasa nguvu umezitoa wapi?
Ni nguvu, ni mimi ni Mungu na Mungu ni mwenye nguvu, anakuja na nguvu zake. Ni imani.
Wewe umezaliwa na Mungu alizaliwa?
Na Mungu amezaliwa Yesu, Mungu amezaliwa na Maria.
Amezaliwa na nani?
Bikira Maria kamzaa Mungu Yesu. Unasikia?
Sasa na wewe wazazi wako wako wapi? Kwa sababu wewe ni Mungu tena umezaliwa na nani?
Na mimi nimezaliwa na Salima Wenyonyi. Yuko Ubembe pale.
Una mke?
Mimi nina mke naoa.
Lakini Yesu hakukuwa na mke. Sasa
Yesu hakuwa na mke, Musa alikuwa na mke.
Austere Malivika, ITV, Goma.